Kanyangeleko. Na sisi kama tawi mama mkoa wa Kagera kwa maana ya Bukoba Manispaa tumeshirikishwa na tumefika hapa, lakini tumeshukuru kwamba kwa mara ya kwanza wameandika historia kwamba wanafungua tawi wakiwa tayari wameshalipia ada watu 100 kwa wakati mmoja. Na hizi ni jitihada ambazo zimetokana na wao wenyewe, lakini kwa kupitia mfadhili mkubwa sana ambaye anaitwa Rahim Kabyemela ambaye amewezesha kwa asilimia karibu 80 ili swala hili liweze kufanikiwa. Kwa hiyo ninavyozungumza hapa, zoezi la usajili linaendelea na pesa yote ya watu 100 tayari imekwisha pokelewa. Kwa hiyo mimi nitumia nafasi hii kupongeza uongozi wa hili tawi jipya la Maruku Kanyangeleko, lakini pia niwatie moyo na kuwaomba wale ambao bado hawajajisajili kama wanachama wa tawi basi wahamasike ili kusudi tutakapokuwa tumerudi tena hapa tukute wanachama ni wengi zaidi, 300, 400 na kadhalika. Na hiyo ndio namna pekee tu ya kuitangaza Yanga na kuifanya Yanga ipendwe. Tunataka kwamba watakapokuwa wanazaliwa watoto wachanga katika kijiji cha Maruku Kanyangeleko, basi watoke wanatambua kwamba Yanga ndio timu kubwa Tanzania. Lakini tukapata fursa pia pamoja na kufungua tawi ya kufika katika kituo cha kulea watoto cha Ntoma ambacho kiko Maruku. Kwa kweli kama tawi la Maruku wameleta zawadi mbalimbali kwa watoto hawa, lakini tumejionea kwa macho kazi kubwa sana ambayo inafanywa na wakina mama na uongozi ambao wako chini ya kanisa la Kilutheri Tanzania, ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kulea hawa watoto ambao hawa watoto wengine wametupwa na wazazi wao. Wengine kuna mmoja nimekuta kuna story kwamba yule mtoto wakati ana mama yake anamzaa, mama yake akafariki, mtoto akabaki, ameletwa hapa analelewa. Lakini wako watoto, kila mtoto unakuta ana story yake, mwingine ametupwa barabarani na ameokotwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya Mungu inayofanywa na wahudumiaji wa kituo hiki na kanisa kwa ujumla, basi watokee Wasamaria wema, sio kwamba leo wamekuja tawi la Yanga Maruku Kanyangeleko ambalo limefunguliwa, basi wajitokeze na wafadhili mbalimbali kuja kusaidia hawa watoto. Hii ni kazi ya Mungu wanaifanya, lakini mahitaji yao ni makubwa, kwa sababu hawa watoto wanahitaji wapate maisha kama unavyomlea mtoto wako nyumbani, analala vizuri, anakula vizuri, anahitaji elimu, anahitaji mahitaji yote muhimu. Basi mpira usiwe tu mpira kwamba tunafanya ushabiki. Ndio maana nashukuru sana tawi hili la Yanga Kanyangeleko kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na moja ya kazi pamoja na ufunguzi, wametambua kazi kubwa ya Mungu ambayo wanafanya hapa katika kituo hiki cha watoto hawa wenye mahitaji maalum, kwenye ambao wametupwa, ambao ni yatima, ambao wanalelewa hapa katika kituo cha Ntoma. Asanteni sana.
Jina naitwa Ananias Kashasha Hosward, ni mtendakazi wa kituo cha watoto yatima Ntoma. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa kituo ambaye ni Sister Penina Kaimkirwa. Hayupo kwa sababu yupo kwenye kikao maalum Bukoba mjini. Ninapenda kushukuru sana sana kwa zawadi mlizotutolea ambayo ni 510,000 pamoja na zawadi nyingine nyingi. Tunashukuru sana sana na Mungu awazidishie pale mlipotoa. Tunashukuru kwa kuwa tawi la Maruku Kanyangeleko Ntoma limefunguliwa rasmi likiwa na wanachama 100 na wakaona kwamba ni muhimu sana wafike Ntoma. Tunashukuru sana sana. Kwa sasa kinao watoto 32 tu, lakini kina uwezo wa kuchukua watoto 30 tu, na wao wana umri tofauti tofauti, lakini tunalea tangia 0 hadi miaka 2 tu, na baada ya hapo wanarudi katika familia zao. Wale ambao wana familia, ina maana kwamba walitelekezwa na wazazi wao, ikiwa na maana kuwatupa wakaokotwa, wengine vichakani, barabarani na chooni, au tunatafutia wazazi wa kambo wa kuwalea kama watoto wao.
Godfrey Rwezaura, mzaliwa wa Maruku Kanyangeleko. Kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, maana ameweza kutulinda na kutuwezesha tukawepo hai mpaka sasa. Ni siku ambayo tulikuwa tumeitegemea kwa muda mrefu, lakini kwa siku ya leo Mungu kwa kweli ametuonekania. Tunashukuru kwa hili jambo ambalo limetokea la kufungua tawi letu Wanayanga wa Kanyangeleko. Tunamshukuru Mungu kwa kifupi, na jambo kubwa ndio hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.